Talbul ilmu.
Sawa, kwa jina langu naitwa Ali. Nimekuja hapa mimi na mwaka kama wa pili au wa tatu nyuma sikufanikiwa kupata funga ya Ramadhani, na kwa yote kwa sababu na uchache wa uelewa wa dini.
Naam. Naam. Naam.
Sasa nikaona sio vyema mimi mwaka huu kama Muislamu nifunge, na ili funga itimie niitambue funga nataka nini.
Naam.
Sasa ili nifahamu hili lazima nimfuate yule ambaye mwenye kufahamu, na nimeona sahihi zaidi shehe wangu wewe ndio mimi unielekeze.
Naam.
Nimekuja kutaka maelekezo ya funga ili niingie kwenye funga.
Basi ni neno zuri sana kwa sababu fanya kutoka nyumbani kuja kutafuta taaluma, kwa sababu tusifanye vitu pasipokuwa na ujuzi. Lakini nikitaka nifahamishe kitu kimoja, tufahamu kwanza hii mwezi mtukufu wa Ramadhani ni faradhi, ni sunna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya sura Al-Bakara aya ya 184 anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kutiba alaykumus siyamu kama kutiba minal ladhina la'allakum tattaqun. Allah anasema mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliomo kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwanza kabla tujafanya lolote, tunajua kwanza hii swaumu yenyewe ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni faradhi.
Kwa hiyo shehe wangu, samahani kidogo.
Na
Kwa hiyo ukishafunga tu siku 30 ushakuwa mcha Mungu.
yani Allah akasema amefaradhisha mfunge ili muwe wacha Mungu. Yani ucha Mungu unapatikana katika swaumu, kwa sababu swala zima la kukaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Umeelewa? Hiyo ni tosha. Allah anakujua huyu mtu kweli ana itikadi mimi ni Mola wake. Allah amehalalisha kula, Allah amehalalisha mkeo kumwingilia kitendo zima la jimai. Lakini sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza amehalalisha kunywa, amehalalisha kula, amehalalisha mkeo kuingia naye kitendo la jimai. Umeelewa? Hivyo vyote kaviacha. Allah anasema pale ndo unapata nini? Ucha Mungu. Ndio maana hata wale watu ambao hawakuoa wanaambiwa wafunge Jumatatu na Alhamisi ili wapate nini? Ucha Mungu. Kwa hiyo kwanza hilo la kwanza upate ucha Mungu, ufunge lingine na hadithi yako ili uilinde saumu yako. Shaiti ufanye adhikari mbalimbali wa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Ingine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Lingine labda nipende kukuuliza kwako, je, una mke?
Mke bado sikufanikiwa kuoa mzee wangu.
Basi nipende kusema hivi, oa, kwa sababu kuoa ni nusu ya dini, na kama ukishaoa basi Ramadhani na swala na vitu vingine unamalizia nusu uliyopata,
Kwa hiyo ukishaoa ina maana utakuwa umemaliza nusu ya dini.
nusu ya dini.
Yaani dini kama ina 100%, 50 yake yote ni ndoa tu.
Una hamsini, hamsini iliyobaki Ramadhani kwenda kwenye, yani 50 ni ndoa peke yake.
Ah, imeisha.
Hilo kwanza ufanye hilo swala zima la kuoa.
Eh?
Tafuta mwanamke uoe wangu, ukamilishe nusu ya dini. Baada hapo unamalizia kufunga na vitu vingine na vitu vingine na vitu vingine vyote unamalizia nusu. Siku ya Kiyama unaona una 100% au una 90 kasoro 10 tu.
Sasa shehe wangu, mimi kwa hilo kwanza nashukuru sana.
Naam. Naam.
Na kwa hili mimi la kukulipa wewe mimi sina, ila tu nakuhitajia dua kwa Allah akutilie wepesi juu ya hili.
Naam. Jazakallahu khair na wewe anta kadhalika.
Umeona bwana? Mimi bwana napambania jambo hili na pia nitapomuoa wewe mke wangu nitatarajia nije naye ili tupate elimu wote, ili tupate kumtambua Mwenyezi Mungu anahitajika.
Basi inshallah itakuwa vizuri zaidi, itakuwa vizuri zaidi.
Ehe. Basi sawa shehe wangu.
Basi inshallah.
Mimi naelekea.
Ila inatia huruma, watu hatutaki kusoma, imetuzonga dunia.
Shukrani kwa hili.
Ha, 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 dunia. Wakubwa Islamia dini tumeifanya ya watoto, sisi wakubwa tupo tu tunapitia misoto, tumesahau kwa Allah subhana kuna moto wa asiyesoma.
Nimekuja mara moja ila na ujio wangu nimekuja nao hapa. Nataka niwaelezee ndugu zangu.
Oa, mambo ya hela tena hayo.
Ah, wanangu anapenda sana hela huyu. Sasa nimekuja hapa ndugu zangu kuendana na huu mfungo wa Ramadhani ambao sisi tumeujia.
Nimefikiria sana, nikaona sio sahihi mwaka huu tena Ramadhani nisifunge. Nikaona sio kweli. Kwa hiyo nimekaa chini ili nifunge kiusahihi na funga yangu isimame. Mimi nakusudia nioe.
Oya. Oya, kuna story wanangu. Unajua na masiara sana.
Utani tena? Yeah. Ni serious na kueleza. Ni true.
Labda nikwambie kitu kimoja brother. Ni muda wako sasa umefika. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa mimi nakusapoti moja kwa moja kwa sababu ukija kuangalia kiwanda unacho kikubwa, hela unapata, lakini kingine umri wako sasa unaenda. Umeona? Ni muda sahihi sasa wa wewe kujenga familia brother.
Hebu ngoja kwanza. Unajua blaza, hayo mambo ya kuwaoa hayo, hebu achana nayo. Kwa sababu watu wengi wanaoa baada tu ya kuingia Ramadhani, na ikishapita Ramadhani wanawake wanaacha kabisa. Mimi naona sio sahihi.
Hapo hujafahamu sasa. Sioi kwa sababu ya Ramadhani. Nizingatie vizuri. Naoa kuendana na wakati wa kuoa umekaribia. Ila Ramadhani imekuwa ni sababu mimi ya kuanzia jambo hili. Kwa sababu nakusudia nitakapomuoa tena sio kama nimwache siku ambazo zijazo. Shewa. Na kuendana na kipato changu na kichumi changu nilichokuwa nacho lazima mimi nioe. Na
unajua kwanza wanawake sio viumbe vya kuviamini. Yaani hata kidogo, yani hawaaminiki. Ushaelewa? Unajua wewe siku niliacha kuamini wanawake, ile siku mama aliniita njoo mwanangu sikupigi. Oya, baada ya kwenda toka siku ya mwanangu siwaamini mimi wanawake hata kidogo yani.
Afu mwanangu.
Ushaelewa?
Sasa mimi hilo nimekuelewa.
Mimi nakupongeza kwa ulichokiamua. Mpaka binti anaamua kutoka kwao kuja kwako, anahitaji love. Kikubwa muonyeshe love mkeo. Muonyeshe love basi naye atafarijika.
Basi sawa, mimi ni hilo na nimekuja nao hilo, ujumbe wangu ndio huo. Endelee na kazi next time.
Sema nini mwanangu? Ujue kama wewe unaona sawa. Ni sawa. Ni nani mimi nizuie, wewe ndio umeamua. Ila sema nini mwanangu? Mimi mwanao nataka unipange manzi mwenyewe na mchumba mwenyewe nani?
Ana haraka sana wewe. Utakuja kujua tu, si rafiki yangu jamaa wangu, rafiki yangu partner pacha. Pia tu si upo. Kama pembe la ng'ombe alifichiki ndugu yangu.
Au sio?
Mimi nahisi wewe mchumba atakuwa mweupe wewe.
Basi fresh. Poa, haina shida basi. Poa basi, wajibikeni, wajibikeni hapo basi kinachoendelea tafahamisha nasi ndio. Basi poa.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.
Ani ostazi.
Bila samahani.
Mimi kuna mambo nilikuwa nataka kujua.
Mambo gani?
Mimi hapo zamani nilikuwa mcharuko sana. Nilikuwa mtu ambaye mtukutu, mtu ambaye sielewi, nilikuwa mtu wa wanaume. Lakini nimekaa nimefikiria na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani unaokuja, nimeamua bora nifunge mwezi huu wa Ramadhani.
Kwa vizuri.
Lakini sasa nimekuja kwako nataka kujua kitu kimoja.
Kitu gani?
Kwa mfano sasa mimi nikitaka kufunga, wanaume wakiwa wananiletea hela za iftari, wakiwa wananihudumia kama siku za kawaida. Hivi kweli itaswi?
Haiswi, yani utakopo unashinda na njaa. Kwani si una baba na mama wewe?
Hapana. Sina wazazi. Baba yangu alishafariki, mama yangu alishafariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pole sana.
Asante. Ila nipo na kaka yangu. Kaka yangu ninayo.
Sasa kama unaye kaka yako, basi dini yetu ya Kiislamu kwa sababu ni tukufu inatuambia mwanamke ni mtu wa kulelewa tangia anadhaliwa mpaka anaingia kaburini. Ndio maana wala kwenye mirathi, badala ya wazee kufa, mirathi waga mwanamume na mwanamke kuna utofauti wa kugawia ile mirathi. Mwanamke atapewa chini ya mwanaume kwa sababu Mwanamke anaweza akaolewa na akaachika. Atapoachika mwanamke kwa mumewe, moja kwa moja anarudi kwa kaka yake. Akirudi kwa kaka yake, ile mirathi ambayo ilizidi siku ya kugawiwa ndio itakayo kuja kumfaa baada ya kutoka kwa mumewe. Kwa hiyo methali wazazi wako wamefariki, yani hiyo moja kwa moja urudi kwa kaka yako ukaanze maisha. Na dini yetu inatuambia mwanamke anaenda peponi kwa mambo manne tu. Kama atayaweza mambo manne haya, manake siku ya kiyama yeye atachagua mlango au utakao. Jambo la kwanza, aswali swala zake tano. Jambo la pili, aweze kujistiri mwili wake. Jambo la tatu, amtii mumewe, na kama mume hana basi amtii wali wake. Jambo la nne, ndio huu mwezi tulionao, afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama atakamilisha mambo haya, utachagua mlango utakao katika milango minane ya pepo. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, rudi kwa kaka yako ukaanze maisha, limradi saumu zako ziweze kufanyaje? Kukamilika. Na nikupe faraja kidogo. Allah anasema tubu minallahi taubatan nasuha. Allah anapokea tubu kama unatubu toba, toba ya kweli. Yani mpaka hapo umekaa, yani ukajiuliza. Na unapotubu kwa Mola wako, basi tubu ile toba ya kweli. Kwa methali umeamua kurudi kwa Mola wako, Allah anakupokea na anakupa ni bora kuliko wale wa mwanzo. Hata Allah anasema qad aflaha man tadhaka wa dhakara sma rabbihi faswalla, hakika amefanikiwa aliyojitakasa na akarudi kwa Mola wake na akaswali. Kwa hiyo methali mshauri kwa Mola wako, basi mashallah Allah atakupokea.
Nashukuru sana kuonana na wewe. Pia nashukuru kwa mafundisho yako. Na hapa naamini SWAUMU yangu itakuwa sahihi.
Basi inshallah itakuwa iko sawa kweli, haina tatizo.
Mungu akubariki sana.
Akubariki na wewe.
Asante.
Wakubwa Islamu ya dini tumeifanya ya watoto.
Karibu mgeni mwema mtukufu Ramadhani, tumekupokea vyema kwa hubala moyoni, mambo ya kuvunja jungu katu haiwezekani. Twendeni misikitini tukasome Qur'ani,
Tukasome Qur'ani na vizuri tufungeni
Kama 800,000 kwanza.
Yeah.
Ila 200,000 nyingine anasema atamaliza.
Mimi nahisi hii inaanza kuwa tabia. Unakumbuka ule mzigo wa mwanzo ilikuwa ni hivyo hivyo?
Ila mimi nadhani ataleta shida. Wewe usijali, acha tumpe muda. Afu time inaenda na kuna mazingira siyaoni.
Ah, ameenda market.
Sema wewe msiri sana.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.
Kamida.
Ay, safi kutokako.
Safi sijui.
Ah, safi.
Naona nimejua na mgeni.
Naam.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Niko na Mr.
Sawa.
Safi.
Omi.
We. Karibu nyumbani.
Asante.
Jamani, umemkaribisha ndani kweli?
Ah, nimefika naye bwana, sema kasema kwa tupumzike pumzike hapa afu baadaye tutaingia ndani.
Naenda kurekebisha.
Ah, karekebishe.
Ah, Shem.
Naam.
Karibu ndani utie baraka.
Asante.
Haya, mimi naenda jikoni.
Hapo usijali.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan.
Naam. Umeona shemeji yako?
Yeah. Nimemuona.
Naam. Yeah.
Sema nini? Mimi naona nitoke ndugu yangu. Kuna mazingira kule nimeacha sio fresh.
Ofisini.
Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani nitoke afu taangalia kama baadaye nitapata time.
Basi ngoja tuone, ngoja nikusindikize afu tutawasiliana au vipi?
Haina shida.
Twampokea mgeni, twampokea mgeni, twampokea. Ni nani aloyafanya haya? Ni Allah anatupenda sana.
Kaleta mwezi huu wa toba, tuweze salimika na faya. Hata huyo sheitani ameshafungwa mnyololoni. Atakefanya usheitani basi yendo sheitani.
Alafu bro, kuna kitu kama hakiko sawa.
Kitu gani?
Huyu Zai, yaani huyu shemeji yangu Zai. Si ndio Zai mnayemfahamu au ni tofauti?
Yeah.
Sasa unajua wanasemaga shetani siku zote abadiliki kuwa malaika eh? Yaani shetani hawezi akaokoka kuwa malaika, hilo unalielewa. Sasa wewe unaona ipo kitaalamu kweli?
Mimi naona ipo kitaalamu. Alafu nikwambie kitu Omi. Unajua kama binadamu anaishi kwa kubadilika. Mimi naamini ipo siku Zai atabadilika.
Unajua nini? Yaani kabla ya wewe kumuoa.
Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan. Karibu Ramadhan, karibu Ramadhan, ya karibu ya Ramadhan.
Karibu.